Hayo daraja lililokuwa changamoto kubwa katika jimbo la Bobasi, kaunti ya Kisii, lilikamilika wiki chache zilizopita baada ya ushirikiano kati ya mbunge wa eneo hilo Innocent Obiri na wakala wa barabara za vijijini Kenya KeRRA, ambao walitoa fedha za ujenzi wa daraja la mto Nyamache. Hii hapa taarifa kamili.
Daraja lililokuwa chanzo cha maandamano mara kwa mara katika eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii, kutokana na hali yake mbaya, sasa limekuwa la manufaa makubwa kwa wakazi wa eneo hilo baada ya kukamilika kwa kazi za ukarabati wa daraja la mto Nyachae. Mbunge wa Bobasi Innocent Obiri alieleza jinsi wakazi wa eneo hilo walivyokumbwa na changamoto kubwa katika kufikia huduma muhimu kutokana na ucheleweshwaji wa ujenzi wa daraja Nyachae uliosababishwa na kucheleweshwa kwa fedha.
This bridge is a very old bridge, the one which was there, over 50 years old, and therefore it was washed away by water after outliving its time. And for a while, our people at Bobasi really suffered. The bridge is a divide between the market center of Nyamache and the administrative center of Nyamache.
Akisifu ukamilifu wa daraja hili, mbunge Obiri alikiri ujenzi wa kiwanda cha chai cha Nyamache ya barabara za miji Kenya KURA juu ya mto Nyamache karibu na kiwanda cha chai cha Nyamache.
The second bridge has commenced. The contractor is now moved to site, and I expect it, like the other one, to be of the same quality. I'll supervise it myself. It will be the same quality, and I expect it to take probably a maximum of 4 to 6 months, and the people will be using there.
Wakazi wa eneo hilo pia walisifia ushirikiano kati ya mbunge wao na mamlaka ya KURA kwa kugawa fedha za kujenga daraja la mto Nyamache ambalo sasa limewarahisishia usafiri.
Hii nilikuwa naangalia juu ya hii bridge ilikuwa imeharibika. Tulikuwa tunapata shida mingi, hata wakati tulikuwa tunatengeneza daraja ingine ya mbao, tulikuwa tunapita huko watu wanavunjika.
So we are happy tumepata hii daraja imejengwa hapa hivi because for the last I think for the last like 2 years it has been a challenge to access hii because most of the public offices ziko hapa ng'ambo, so ku access hapo imekuwa challenge kubwa, and we really appreciate because it's quite an achievement.
Nataka kushukuru mheshimiwa wetu ambaye ni Innocent Obiri Momanyi kwa kututengenezea hii daraja. Hii daraja mimi nilikuwa nafanyia kazi hapa karibu, watu wengi sana waliweza kuumia, lakini kwa hii imejengwa kwa muda ambao ni mfupi, ambao tunasema at least ametusaidia sisi kama wakaaji wa hapa.
Kukamilika kwa daraja la mto Nyamache ni hatua muhimu katika kuboresha miundombinu na usafiri katika eneo la Bobasi. Kwa kuendelea kupata msaada kutoka serikalini na ushirikiano wa jamii, eneo hili lina matarajio ya kupata usafiri bora na maendeleo ya kiuchumi katika miaka ijayo.